Wote mnafahamu kwamba ugonjwa wa korona una chanjo? Ni wangapi wamechanja? Nyosha mikono. Asante sana. Tuwapigie makofi waliochanja. Kuna hatua ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Sawa? Hayo ndiyo maelezo tuliyopewa. Hatua nyingine,
Kuvaa barakoa.
Kuvaa barakoa. Kipindi kile gonjwa likiwa na wimbi kubwa, watu tuliagizwa kuvaa nini? Barakoa. Kuweka hatua kati ya mtu na mtu wakati mmekutana. Sawa? Hivyo na kutosalimiana kwa nini? Kwa mikono, kwa sababu virusi vinasambaa kupitia nini? Hewa na mgusano au kugusa sehemu ya mtu ambaye ana tayari na virusi vya korona, si ndio? Ndio tunahamasishwa kuendelea kuweka jitihada katika kufanyaje? Kujikinga na maambukizi, sawa? Kwa maana ugonjwa haujaisha, si ndio? Sasa tunachotakiwa kukifanya ni pamoja na chanjo. Sawa? Hebu tusikie. Mnajua kuna uvumi wa maneno yaliyotokea kule nyuma ya kukwamisha zoezi la kukabiliana na ugonjwa wa uviko 19. Mnaikumbuka? Bado na sasa yapo. Tushirikishane, tuyafahamu. Ni uvumi upi uliokuwepo na uvumi upi upo sasa hivi?
Sisi baadaye tulikuwa tumesikia kwamba mtu akichanjwa atapoteza maisha, atapoteza vizazi, kwamba kuna serikali ambayo imeandaa watu kuja kwa ajili ya watu wengine kututawala. Kwa hiyo kukawa na uvumi. Kwa hiyo katika habari ya uongozi tukapata shida kweli kwa ajili ya kuhamasisha jambo hili. Lakini baadaye tulipokuwa tunaendelea tukaongeza hata angalau kiasi cha watu wa kuchanjwa. Mimi labda nisemee kwenye kitongoji changu cha Kaziramfuka na ndani ya kijiji Kagondo ni kama tunaongoza ndani ya kata hii kwa ajili ya kuhamasisha jambo hili. Lakini tulipata upinzani mkubwa sana. Kwa ajili ya watu wanasema watu watakufa, watu watakufa. Sasa watu wa kutoka nje wanakuja kutawala. Kwa hiyo lakini sasa hivi tunavyoendelea kupitia kwa mashirika mbalimbali na kupitia kwa viongozi wa dini, watu wanaendelea hata kupata hiyo chanjo.
Wakati wanaanza kuhamasisha chanjo wamepata nini? Wakati mgumu kwa sababu tofauti tofauti zilizokuwepo. Watu wengine wanajifanya wataalamu kwenye mambo ambayo sio yao, si ndio? Mchungaji anaongelea masuala ya tiba, si ndio? Mchungaji anaongelea masuala ya tiba, yeye ni mtaalamu wa tiba. Ni kweli mchungaji ni mtaalamu wa tiba? Kiongozi wa kikundi cha Isa anaongelea tiba, yeye ni mtaalamu wa tiba? Mnaona? Sasa kama serikali imejiridhisha na ugonjwa kuwepo na ikaleta hatua stahiki za kufuata, inabidi watu wafanyeje? Wafuate.
Kwanza uvumi uliokuwepo pale mwanzo ni kwamba watu walikuwa na shida kwamba kwa nini wanasema uchanje hata mara nne na wakati chanjo huwa ni mara moja. Kwa hiyo walikuwa wanasema hizi chanjo zinavyokuwa nne zinakuwa overdose, zinaweza zikaleta madhara ndani ya mwili wetu.
Sisi tuna utaalamu gani na chanjo? Ni sahihi kwamba zipo chanjo tofauti tofauti katika harakati za kutafuta tiba, si ndio? Wataalamu wamekaa wakaanza kutafuta dawa, si ndio? Wakaona kwamba tukiwa na chanjo itapunguza uwezekano wa mtu kufanyaje? Kupata maambukizi na uwezekano wa akiambukizwa asipate madhara zaidi, si ndio? Sasa watu wakajifanya wataalamu kwamba chanjo mbili ni ku overdose. Sasa aliyeigundua anasema tuchanje mbili, si ndio? Zipo chanjo za aina mbili, Johnson na Sinopharm. Sawa?
Sinopharm unachanja mara Johnson mara moja.
Mara mbili. Moja.
Sasa hiyo ni watu wamechanganyikiwa kwa sababu zimetoka sehemu mbili tofauti, si ndio? Lakini wakaweka na utaalamu wao ambao sio sahihi. Miaka 4 tuna gonjwa la corona, lakini tumejitahidi kufanyaje? Kupambana nalo, na tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada na kwa maono waliotuwekea na waliotujengea, tukaendelea kuishi na gonjwa hili la corona. Sasa hivi tuko kwenye pambano la kuhakikisha hakuna hata mmoja anayepata virusi vya corona. Sawa? Na ndio maana tunaambiwa tukachanja. Wale ambao wamenyosha mikono kwamba wamechanja, vipi uzoefu wenu? Kwa sababu kuna wanaume waliambiwa ukichanja nguvu zinafanyaje?
Tupo tunachapa kawaida.
Hebu aliyechanja tuambie sasa.
Katika elimu yetu ya kuchanjwa, mimi sikujua kwamba watu wanayoyasema ni kweli. Lakini kitu cha msingi kama maelezo yako ulivyoeleza mtaalamu, ulivyokuwa unatueleza, kuchanja hakuathiri kitu chochote kile. Labda kitu ambacho kinaweza kuwasili mtu kwamba nguvu zake hazifanyi kazi ni habari hata ya lishe. Kwa hiyo hivyo vitu hatuwezi kuviprove kwamba vinaweza kutuathiri. Mimi elimu ninayoitoa, tumechanja lakini tuliendelea na nguvu zetu hata kufanya kazi, watu wanafanya kazi. Sio kubeizi kwamba nguvu za kiume hazifanye kazi, mama hata za hivyo, ni mambo potovu.
Kwa kweli kwenye swala hili la corona lilileta changamoto. Endapo mimi mwenyewe nilikuwa nashiriki, nilikuwa na wahudumu wa afya pale Mwemage tunafanya hiyo kazi. Kwa kweli ilikuwa ni shida sana, tumezunguka sana, wengine na mwenyekiti wangu pale, siku moja nikakutana na yeye yuko na mhudumu wa afya wa Nshasha pale, tunahangaika kuangalia kama vijana, hasa kwa upande wa vijana. Kwa upande wa vijana tumepata shida sana. Tumehangaika sana, na kwa asilimia kubwa sasa hivi vijana hawajachanja, wasitudanganye. Labda watu wazima walio wengi, lakini vijana ni shida. Unaenda mtu mwingine anakuambia mimi nikichanja nitawezaje kushika jembe ili nilime? Ukienda anasema mimi nina familia yangu, nikienda kushika kuchoma ile sindano familia yangu itashindwa, nitashindwa kufanya kazi ili familia ifanyeje? Ipate chakula. Lakini tukawa tunatoa elimu, mwingine anakataa, anayekubali pale mhudumu anachanja, tunaendelea. Basi lakini mimi kama mimi nisingeweza kuzunguka kufanya hiyo kazi bila kuchanja hiyo sindano. Ningeshindwa kuelimisha yule, nitamwambia nini wakati mimi sijachanja. Mimi nilichanja na nikafanya hiyo huduma, lakini katika kuchanja huko sikupata matatizo yoyote, na kama ni jembe nilishika vizuri, na kama ni familia inaendelea vizuri, na mpaka sasa hivi bado niko vizuri. Labda kwa ushauri yule ambaye hajachanja, jamani tuweke kinga, kwa sababu sindano sio tiba, si ya kuzuia ule ugonjwa, ni ya kukinga. Sio kwamba utakuwa umeshapata ule ugonjwa ukachoma ile sindano wala hutapona.
Kuna tatizo jingine ambalo linatukumba ingawaje si wote. Kuna tatizo jingine tunapoingia kwenye madhehebu yetu tunaambiwaje? Kwamba tunakufuru tunapokwenda kuchanja kwa sababu anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Wengi wanakumbwa na hilo kwamba siwezi nikachanjwa kwa sababu anayeponya ni Mwenyezi Mungu, ndiye kaleta ugonjwa, ndiye atafanyaje? Atauondoa. Na hilo tatizo bado lipo kwenye madhehebu yetu. Tuwashukuru shirika hili la Kwa Wazee kutuletea elimu ya namna hii. Kwa hiyo na sisi tuisogeze mpaka huko makanisani ili waweze kubadilika wale mahubiri wetu.
Kwa majina naitwa Jovenal Francis, ni mfanyakazi wa asasi ya Kwa Wazee Nshamba. Hii asasi inatekeleza shughuli zake katika wilaya ya Muleba, lakini imepata usajili wa kufanya kazi katika taifa la Tanzania bara. Shughuli yetu sasa tunayoifanya ni kuhamasisha wanajamii kuhusiana na chanjo ya uviko 19. Tunafanya shughuli hii kwa kushirikiana na shirika la taifa la HelpAge International. Hili ndilo shirika mama ambalo linatuwezesha kuweza kuwafikia wananchi. Na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha elimu ya chanjo inawafikia wananchi wote. Na hivyo tunafanya mikutano mbalimbali Pamoja na viongozi wa serikali na viongozi wa dini ili waweze kutambua chanjo, maana yake na namna ambapo inaweza kuwasaidia watu kujikinga na maambukizi na ili wasiweze kupata athari kubwa inayoweza kutokea pindi watakapopata virusi vya uviko 19. Sisi asasi ya Kwa Wazee tunafanya kazi hii katika maeneo tofauti tofauti. Tuko katika wilaya ya Muleba, sasa tuko Bukoba vijijini, lakini tunatekeleza mpango huu katika wilaya ya Biharamulo, Ngara, Karagwe na Misenyi. Mikakati iliyopo sasa hivi ni kwamba tulianza na wilaya mbili ya Muleba na Bukoba vijijini, na sasa tunahitaji kwenda mbele kwenye wilaya nilizozitaja za Ngara, Biharamulo, Karagwe na Misenyi. Na kitu ambacho tumekumbana nacho kilichokuwa kikubwa ni kwamba bado watu wanaamini katika imani zao, lakini vile vile tumeweza kushirikiana na viongozi wa dini ili waweze kusaidia katika kuhamasisha watu kuhusiana na masuala ya tiba. Kwa maana kila sehemu kuna wataalamu ambao wanajua zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo katika kuelekeza jamii waielekeze hasa katika misingi ya serikali inavyohitaji wafanye. Kitu cha kwanza ambacho tunakifanya sisi, hatufanyi kama asasi tu, bali tunashirikiana na wataalamu waliosomea masuala ya dawa na tiba. Hivyo hao wataalamu tunaenda nao katika vijiji, katika jamii, watu wanahudhuria, tunaeleza maana ya chanjo na kwa kushirikiana na wataalamu wanaeleza zaidi juu ya tiba na chanjo, na hawa viongozi wa dini wanashiriki. Kushiriki kwao kuna wafanya waweze kutambua zaidi namna nzuri ya kuweza kueleza waumini wao. Ushauri wangu kwa viongozi wa dini ni moja, ni kwamba kama watakuwa na wasiwasi juu ya kitu wafanye ufuatiliaji kuliko kueleza wananchi kitu ambacho watakuwa wakijui vizuri. Na ndio maana wakati ule wa awali kulitokea baadhi ya uvumi kutoka kwa wananchi, wanasema sisi tumefundishwa kwa imani yetu hatutakiwi kuchanja. Lakini baada ya kueleza na kushirikisha wataalamu wa afya, watu wameweza kuelewa na kuchanja. Hasa wazee ambao wako katika kundi tete la kuathirika zaidi na maradhi ya uviko 19. Kitu ambacho nawaasa wananchi kwa sasa ni kwamba wajitoe wao wenyewe waende kuchanja, kwa sababu wanaweka usalama wa jamii kwa ujumla. Ikitokea mtu mmoja hajachanja na wengine wamechanja, pindi atakapopata maradhi ana uwezekano mkubwa wa kusambaza ugonjwa ukilinganisha na wale ambao wamechanja. Kwa hiyo chanjo ni muhimu sana na inatusaidia sana ili kuweka usalama wa watu na tuweze kuchapa kazi kama msemo wa rais wetu anavyosema kwamba kazi iendelee, tuchape kazi, tulete maendeleo ya nchi.